Mpaka sasa hakuna Mtanzania aliyekwisha nyongwa tayari. Nazungumza hivyo kwa sababu tumewahi kupata magazeti mpaka tukajaribu kuzungumza. Magazeti yanawaua watu wakiwa hai. Watu waache kuua watu wakiwa hai. Kwa sababu kwanza sio rahisi kupata taarifa hata za nani. Wenye uwezo wa taarifa kwa kweli za uhakika ni ubalozi au Wizara ya Mambo ya Nje.
Sawa sawa.
Wale wanaweza kuwa na taarifa za uhakika za idadi na nini. Kwa sababu access ya kwenda hata kwenye gereza si kama nyumbani unaamka asubuhi unafika, jamani nimejiandikisha naingia. Haiwezekani. Kuna process ndefu, na kama unamuona mtu mmoja ni huyo.
Sawa sawa.
Wapo wa Tanzania gerezani akiwa section nyingine hajui mwenzake yuko wapi kabisa, na hawaruhusi kuonana. Kwa hiyo utajuaje idadi ukiwa ndani unaenda kumtembelea nani ndugu yako? Hawezi kujua. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya hali ya magereza.
Ya magereza. Okay, kwa hiyo kwa haraka haraka ukichukua wale wa kiume na wa kike, jumla wa Tanzania ambao wamefungwa China inakuwa ni ngapi?
Nimekuambia wanafikia 241.
241.
Yaani waliopo. Lakini hivi ninavyozungumza kuna mwingine katoka, kuna wengine.
Okay.
Kwa hiyo lazima ni update kila wakati, tunafanya update ya zile taarifa.
Follow up.
Lakini wanafikia idadi hiyo ambayo ni kubwa.
Okay. Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na dada yetu Jack? Kuna taarifa zozote ambazo zipo labda mnazo ubalozini kuhusiana labda na yeye kutoka au vipi, hukumu yake inaendeleaje sasa hivi?
Mimi naomba huyo Jack nisimzungumzie kwamba kutoka nani. Mimi najua yuko alifungwa idadi kamili ya miaka, na wale ambao ni watu wake wa karibu wanajua alifungwa idadi fulani na wanajua alifungwa lini. Kwa hivyo kwa vyovyote watakuwa wanajua kwamba anatoka kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo kwa mimi kama nani naona nisiweke kwamba anatoka lini.
Okay.
Sina official nani kwamba sasa anatoka lini, lakini yupo ndani.
Okay, lakini japo Okay.
Anaitwa Jack Pendeze, siwezi kumtamka vizuri jina lile, lakini bado yuko ndani.
Okay. Okay. Japo Watanzania wakapata matumaini.
Yuko Makao.
Ah, yuko Makao.
Yuko Makao.
Okay. Na sheria za hapa kwenda kumtembelea mfungwa gerezani zikoje?
Inaruhusiwa kumtembelea mfungwa, inaruhusiwa.
Ndio.
Kwanza mfungwa akishahukumiwa anapewa haki ya kusema nani apewe taarifa. Anatoa namba ya simu, anasema kama ni baba yake, kama ni nani. And then wanaruhusiwa ndugu, tukishathibitisha hizo namba, email moja ya ndugu tunapeleka officially kutoka kupitia ubalozi, tunapeleka fulani bin fulani, namba zake ni hizi za ndugu zake na email ni hii. Kwa hiyo anaruhusiwa. Pili, kama anataka kumtembelea analeta maombi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, anapeleka pale barua, mimi ni fulani nataka kwenda kumtembelea nani, analeta huku na sisi tunapeleka nani kunakohusika, fulani bin fulani anataka kumtembelea dada yake kafungwa sehemu fulani. Basi wanatoa kibali, wanawaambia siku fulani, saa fulani, kwa muda fulani anaweza kumtembelea. Kwa hiyo tunamwambia aje, anakuja na anaenda na ile barua, anamuona, wanakaa wanaongea hapo, wanamaliza kwa masaa waliopewa, basi wanarudi.
Okay.
Kwa hiyo inaruhusiwa kumuona.